Songea TV.
Kuna jambo moja ambalo tume wamesisitiza sana, yaani tusitafute migogoro na vyama vya siasa, tusitafute migogoro na vyama vya siasa, tuepuke migogoro. Kwa hivi tusitafute migogoro na vyama vya siasa, si ndio jamani? Na uchaguzi ni sheria. Uchaguzi sio yaani kupatia asilimia 99.99. Uchaguzi ni 100% perfect. Yaani ukikosea kanukta tu unakaa. Kwa hivi unatakiwa tusome. Kwa hiyo usiposoma ndio itakuwa shida, lakini ukisoma kila hatua, ukimaliza mafunzo urudi tena, unakuwa umeshafuta. Ukifanya jambo linajifuta lenyewe, yaani ni hatua. Kwa hiyo mchakato huu jamani, una hatua za nyingine ambayo sio kwamba ni neno. Siku ya uteuzi, siku ya uteuzi usikosekane hata dakika moja bana. Siku ya kuchukua fomu mpaka siku ya uteuzi hakuna kukosekana. Masaa yote ya kuchukua fomu uwepo ofisini, na siku ya uteuzi masaa yote uwepo ofisini. Lakini kuna masharti wametoa tume, ukisoma maelekezo siku tatu kabla, mwanasiasa anaruhusiwa kuleta fomu yake ukaikagua kama ina makosa au haina makosa. Mafunzo haya ya siku tatu ni kwa ajili yenu nyinyi watendaji wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2020. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kuteuliwa kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Washiriki, tutakuwepo hapa kwa muda wa siku tatu ili kwa pamoja tuweze kupokea mada zitakazowasilishwa, tubadilishane uzoefu.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni washiriki wa mafunzo ya uchaguzi mkuu ambapo wapo alokata 42 kutoka kata zote 21. Kwa wote walioteuliwa na tume wamehudhuria kwa asilimia 100.
Cha msingi ni wapongeze tu kwa kuteuliwa kwenu. Naomba mzingatie yale yote mtakayoelekezwa. Tume imewaamini na inaamini hamtatuangusha.
Songea TV.